Tiriki. Ah, hapana, hapana. Anasema sasa wewe ni mnyore mwenye alikunywa bangi kwa matiti ya mama, ati utakaa ngumu. Ah, nasa nakwambia ukiona tu dalili, alafu anakwambia ukienda safari kwa ile mkoba yako, si ndio? Hakikisha unatembea na vitu fulani. Obama si kama na communicate. Sasa ukiona mama na baba ako kwa safari, anaenda airport. Walikuwa wanasema tunaenda airport. Kwa airport kuna vitu ambayo safari ya airport ikikupata 58 tools ziko tayari because you are aware. Am I talking to somebody here? You must be aware who you are. Wewe kama ni kijana, hapana jifanya mzee. Kama hujaoleka, hapana weka pete mingi kwa mkono. Utafanya your future husband. Alikuwa anaomba akakutana anaona ai pete. Anasema kumbe umeoleka. Na kumbe bado. Sasa unaona watu wanapita wewe, wanapita. Kama hujaoleka, weka pete the right place. Ambia Bwana, I'm still single and searching. Kama mimi sasa nimefunga yangu hapa. Huko tulitoka. Utanitamani, utanipenda tu lakini mlango umefungwa. Hata mimi nitakupenda tu, nita appreciate. Nita appreciate vile Mungu amekutengeneza. Lakini nasema Aisuru miaka yaenda mbio sana. See, awareness. Am I talking to somebody here? Bwana Yesu asifiwe. Unajua sasa kama mimi tangu nipewe hiki sasa mimi sikaekai Nakuru kiasarasa. Tukikuwa pasta sasa Nakuru, tulikuwa tunakula kwa zile vibanda zetu. Kuna mahali tulikuwa tunakula ile matumbo. Mahali ingine. Sasa saa hizi siwezi ingia huko. Unless kama niko peke yangu ndio napita kwa pale kukula mtura. Lakini nikiwa na wajamaa kama wanajua mtu mkubwa amefika. You must be aware kwamba Mungu amekutoa kiwango moja na amekupeleka kiwango kingine. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Unajua watu ambao they are not aware, sasa ndio wanabaki tu level moja. Hata Mungu amekuinua kikazi, bado tu sadaka yako ni ile. Mungu amekubariki, bado tu unalialia. Unajua kuna watu wanaliaga tu. Tarehe 1 anasema hakuna pesa. Tarehe 15 hakuna pesa. Yaani wewe hakuna siku, hakuna siku. Awareness. Bwana asifiwe sana.